The name of the Lord. Come on, come on, come on, come on. Give a clap offering to the Lord Almighty. He is worthy. Stand up on your feet and give him a clap offering because he is worthy. He is mighty. He is God Almighty. He is worthy to be praised. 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 God, we give you glory. God, we give you glory, Jehovah. Yes, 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 yes. God is so good in this place. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mko kwenye Friday Night Worship. Hallelujah. Amen, amen, amen. Kabla hujakaa chini, naomba tu umwangalie jirani yako, mwambie Bwana amependeza. Ehe. Mwambie napenda tabasamu yako. Amen, amen, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina mimi naitwa Pastor Neema Swai. Nimefurahi kuwa hapa na nyie leo. What a privilege and an honor it is. Ya kabisa kabisa kabisa. Amen. Mko tayari kusikia neno la Mungu? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Amen, amen. Sasa mimi mtanisamee tu kidogo. Yaani mimi nakipiga Kiswahili na nakipiga Kiingereza hapo hapo. Amen. Lakini tuko pamoja. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa hiyo unaweza kukaa chini. Tulikuwa tunaongelea somo letu la leo ni be the change. Amen. Be the what? The change. Amen. Na tumekuwa tunaongelea hili somo kwa wiki tatu now about kuwa mbadiliko. Amen. Kuwa mbadiliko. Kwa hiyo hii wiki tatu tumekuwa tunaongelea, last week tulikuwa tunaongelea kuhusu being the change, lakini kuangalia kitu gani unakisikia. Amen. Kusikia neno la Mungu. Amen. Kwa sababu tunajua kabisa kwamba neno la Mungu inasema kwamba so when faith comes, faith comes by hearing and hearing by the word of God. Can I get an amen? Amen. Napenda hiyo amen. Hallelujah. Yeah. Kwa hiyo tunajua kwamba imani inakuja kwa kusikia, si ndio? And kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo tuliangalia kuna Mathayo 13, tuliangalia Galatians 6:9, alafu tukaangalia Romans 10:17 ambayo inaongelea kuhusu kusikia. Amen. Imani ambayo inakuja kwa kusikia. Kwa hiyo leo hii kwa sababu tuko hapa kwenye Friday Night Worship, tutaongelea kuhusu being the change and singing a new song. Praise the name of the Lord. Kuimba wimbo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Colossians 3:16, Wakolosai 3:16. Kama mtu ameipata sema amen. Tutahubiri pamoja leo na amen zitakuwa nyingi. Amen. Yes, kama umeipata sema amen. Amen. Brother Paul, basi utusomee imesemaje? Kolosai 3:16. Yes, yes, unayo? Yes. Au kuna mtu ameipata hapa sasa hivi? Uko tayari? Kwa hiyo umesema amen lakini mkuwa bado hamjaipata. Haya. Karibu. Kwa Kiswahili ndio. Hallelujah. Hallelujah. In English it says, let the word or the message of Christ dwell in you richly in all wisdom, in teaching, admonishing one another in psalms, in hymns, in spiritual songs, singing with grace or with gratitude in your heart. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu cha ajabu tukiimba. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kitu cha ajabu tukiimba. Tunaita Friday Night Worship kwa sababu tunakuja hapa kuimba, lakini kitu ambacho tunataka, kuna kitu rohoni kinatendeka wakati tunaimba. Kuimba sio kuimba tu kwa kawaida.
Praise the name of the Lord. Hatuimbi kwa kawaida. It's not a coincidence kwamba wewe leo hii umekuja hapa kanisani, hapa kwenye Friday Night Worship. So coincidence kwamba umeeta sauti yako kwa nguvu. It's not a coincidence that you are here. There's a divine purpose and divine appointment ambayo Mungu ameweka katika maisha yako ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiangalia hiki kitu tunajua kwamba there is power when we sing a new song. Praise the name of the Lord. Kidogo historia yangu, mimi nimezaliwa Morogoro. Hallelujah, praise the name of the Lord. Ya, Morogoro ni kuzuri sana. Nimezaliwa Morogoro, nimekaa Morogoro kwa miaka 9. 9, nikamaliza hapo, nikapata neema ya kwenda Marekani. Ndio maana unaona Kiswahili changu kilivyo. Hallelujah. Ya, kwa hiyo nikakaa Marekani kwa muda mrefu sana, miaka 30. Halafu Mungu akaona kwamba nikutane na Mtanzania mwingine, mume wangu, haleluya, huko huko Marekani, tuoane, haleluya. And then aseme kwamba anataka sisi turudi huku tufanye huduma. Unaona Mungu alivyo, Mungu wa ajabu. Amen. Sikujua kabisa maishani mwangu kwamba nitarudi kufanya huduma huku nyumbani kabisa, lakini Mungu akasema nina kusudi ya maisha yako, nina kusudi ya maisha ya mume wako. Sasa nataka kuambia kwa sababu nilivyozaliwa, of course Kiswahili changu kama nilivyosema sio hivyo, lakini tunajitahidi hivyo hivyo. Sasa nikiwa na growing up au kulia, kuna kitu ambacho Kiswahili kweli nilikuwa sikijui. Mama na baba wakiongea nilikuwa nasikiliza na kisikia, lakini kuongea nilikuwa sikiongei. Umeona? Kwa hiyo lakini kitu ambacho nakumbuka ni nyimbo ambazo tulikuwa tunaimba wakati tuko watoto. Nitaangalia kama mnakumbuka kama hizi nyimbo, okay? Simama ka, simama, ehe, simama. Aya, kumbe mnakumbuka. Okay. Kwa hiyo huo wimbo unajua, yani Kiswahili nilikuwa sikijui, lakini mtu akisema simama nakumbuka, ka, simama ka, ruka ruka ruka, simama ka. Na pia nilipopata watoto Kiswahili nilikuwa na sijui sana, lakini nilikuwa nakumbuka huo wimbo. Kwa hiyo ukiwauliza wakina Rumisha na Ndaishimo wanajua simama ka, simama ka, ruka ruka ruka, simama ka. Haya, tuangalie kama unakumbuka wimbo mwingine. Sijui kama huu unaweza kuwa uzee sana. Ngoja niangalie kama nakumbuka. Bendera, bendera yetu mama ina rangi nne. No? Hamna mtu? Hey, hiyo ilikuwa Morogoro basi. Ya kwanza kijani, mazao yetu, ya pili buluu, bahari yetu, ya tatu manjano, madini yetu, ya nne nyeusi. Hey, sisi wenyewe. Hamkumbuki? Basi hiyo ilikuwa kabisa, hiyo ilikuwa zamani basi, enzi za Morogoro basi. Hiyo kama mkumbuki, wimbo mzuri sana. Lakini huo nilikuwa naukumbuka. Wengine nilikuwa naukumbuka ni huu hapa. Tazama wewe ni ehe, haleluya, Mungu wa yote wenye bidii. Yeah. Je, kuna ne yes. Yes. Usilo liweza. Wow. Amen. Amen, amen, amen. Huo wimbo ni mzuri sana kwa sababu kwenye ibada tulizokuwa nao nyumbani tulikuwa tunaimba huo wimbo. Kwa hiyo no matter what, huo wimbo tulikuwa tunaoimba. Naona je, kuna neno, kuna neno, kuna neno silo, come on, liweza. Je, kuna neno gumu lolote Jehova usilo liweza.
Nyimbo zina nguvu. Nyimbo zina nguvu. Zina nguvu sana. Nakumbuka tukiimba huo wimbo sana sana kama kuna kitu kigumu kimekuja, whether baba alikuwa labda anatafuta kazi au mama anatafuta kazi au kitu kimetokea, namsikia tu yuko jikoni. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno. Hallelujah. Kwa hiyo nyimbo zina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Neno wanasema kwa Kiingereza inasema hivi, beliefs are repeated thoughts. Beliefs are repeated thoughts. Beliefs are things, ni vitu vile unavyovifikiria tena na tena na tena. Amen. So wanasema if you want to believe something new, you just have to repeat a new thought. Okay? So if you want to believe something new, you have to repeat a new thought. Amen. So singing helps us naturally repeat the thought we want to believe. Bwana Yesu asifiwe. There's times unaweza kuja hata kwenye ibada, unaweza kuja kwenye ibada, unakuta kwamba kweli, kusema ukweli, sehemu ambayo umepitia, kitu ambacho umepitia ni kitu kigumu. Lakini unakuta unaingia kwenye ibada, unakuta kuna hii wimbo unaimba, na wewe ukianza kuimba huo wimbo unapata nguvu mpya ambayo imetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiimba kuna kitu tofauti ambacho kinajengwa kwenye roho yako. Amen. So when you sing about trusting God, the more you sing it, the more you believe it. Did you hear that? So when you sing about trusting God in the midst of a place where you cannot trust God, when you sing about trusting God, you find yourself, the more you sing about it, the more you believe. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. So if we want to know how powerful songs are, we have to look at our incredible story in the Bible. First Chronicles, Second Chronicles, somebody, Second Chronicles 20. And as everyone that is in this place, everyone is a worshiper in this place. So when I say Second Chronicles 20, you already know what's about to happen. Praise the name of the Lord. There's an incredible story about a king named Jehoshaphat. Jehoshaphat was a king of Judah. I love Jehoshaphat because the Bible tells us that he had decided as a king that he was going to follow God with everything that he has. It was a decision that he made. He said, as a king of Judah, I am going to follow God Almighty. I will take away all the idols that are around me and make sure that the only one that I serve, the only one that I worship is the Almighty God. That is Jehoshaphat. So we find ourselves in a place where Jehoshaphat, who is the king of Judah, he is in a place right now where the Bible tells us a great multitude was coming against him. We see that there were three types of people that were coming against him. There were the Ammonites, there were the Moabites, there were the Meunites. And the thing the Bible tells us on verse 3 is that Jehoshaphat feared. Jehoshaphat feared. Jehoshaphat aliogopa. Aliogopa. Akaona hawa watu wote wanakuja against me, nitafanyaje? Umewahi kuwa kwenye sehemu maishani mwako ambao unaona kila kitu kinakuja against you? Kila kitu unataka kufanya hiki, hakiwezekani. Unataka kufanya hivi, hakiwezekani. Kila kitu kinakuja to a place ambayo inakuweka wewe uanze kuogopa. Nakumbuka tulivyokuja tu. Tumekuja tukasema Mungu tunataka kuja Tanzania, umetuita, tunakuja. Tumefika hapa, tumeanza kanisa. Kama miezi mitatu minne hivi, Tumefika, tumeshaanza kanisa. Tunasema Mungu, wow, this is amazing, this is great. Mungu unafanya mambo makubwa sana. Nakumbuka tulivyofanya hivyo tu, mtoto wangu wa pili akaumwa. Mtoto wangu sikujua, lakini ana asthma. Sijui asthma tunasemaje kwa Kiswahili, hiyo asthma. Hallelujah. Ya, kwa hiyo ana asthma. Hatukujua hicho kitu. Tukakuta yuko kwenye sehemu ambayo iko mbaya sana. Oxygen yake ilikuwa very very low to a place ambayo ilibidi alazwe. Sasa nakumbuka nakaa pale, niko pale hospitali, nakaa nasema Mungu, yani umetuita kutoka Marekani kuja hapa ili mwanangu, of course mawazo tayari, ili mwanangu afe tu hapa. Haiwezekani. Haiwezekani Mungu unaweza kufanya kitu kama hicho. Nakumbuka nakaa, unajua kitu cha kwanza nilichofanya? Niliogopa. Nilifanyaje? Niliogopa. Niliogopa. Niliogopa, nikasema jamani, haiwezekani kwamba Mungu unaweza kumwacha mtoto wangu afe hapa hapa, kwa sababu condition ilikuwa mbaya. Lakini nakumbuka wakati Ndai yuko hospitali, kuna wimbo mmoja nilikuwa naupenda, nikaanza kuisikiliza. Sina jina lingine ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu, hey, ni Yesu, yes, ni Yesu. Nakumbuka naimba huo wimbo, naimba huo wimbo. Nikaangalia hapo hospitali, nikaangalia hapa, naangalia bahari, bahari inakuja, inakuja mpaka hapa. Unaona, na Mungu anasema mimi ndio nimeumba hiyo bahari. Naangalia bahari inavyokuja, inakuja hapa afu inarudi. Mungu anasema mimi ndio nimeumba hiyo bahari. Naangalia juu kabisa, naona sky ambayo naangalia sioni hata juu yake iko wapi. Mungu anasema mimi huyo ndio Mungu. Unaona hivyo. Naangalia kila sehemu, naona uwepo wa Mungu ulivyo. Nikasema Mungu, haiwezekani. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu ambao unaweza. Wewe ni Mungu ambao unaponya. Wewe ni Mungu ambao nakuita wewe. Siwezi kuogopa kwa hili jambo. Kuna saa zingine inabidi wewe mwenyewe ukiona hiyo hali ya kuogopa, inabidi uwe kama Jehoshaphat. Jehoshaphat akasemaje? Akasema nitamtafuta Mungu. Nitafanyaje? I will seek the Lord. The first thing that he said, he said, I will seek the Lord. Kitu ambacho cha tofauti hapa ya Jehoshaphat ya kumtafuta Mungu, before alikuwa anatafuta watu wamtafutie Mungu. Tukisoma before alivyoenda na Ahab kwenye Second Chronicles 19, akamwambia kuna mtu yoyote ambaye anaweza kumtafuta Mungu sasa hivi? Lakini tunamuona yeye mwenyewe akisema mimi I will seek the Lord. Praise the name of the Lord. I will seek the Lord. And the second thing ambacho alifanya, alisema he called everyone to fast. And then after he sought the Lord, he had everyone come together to ask help from the Lord. So kuna vitu viwili. Kuna kumtafuta Mungu mwenyewe na kuna kumtafuta Mungu pamoja. Praise the name of the Lord. Both are important. Praise the name of the Lord. Usiache kumtafuta Mungu wewe mwenyewe. Kila saa, okay, naenda kanisani. Okay, njoo, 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 njoo. Ni nzuri. Lakini usiache kumtafuta Mungu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unamtafuta Mungu wewe mwenyewe na pia ni nzuri kumtafuta Mungu pamoja. Umeona vyote viwili alivifanya. Akasema kwamba Jehoshaphat feared, but he set himself to seek the Lord, proclaimed a fast throughout all Judah, and then they all gathered together to ask help from the Lord. Amen. So he gathers community to see that his needs to fast and to pray. And then tunaenda tunaangalia ombi aliloliomba. Bwana Yesu asifiwe. Ombi aliloomba akasema kwamba cha kwanza ukiangalia kwenye verse 6 to 12, the first thing he said is that God is Yahweh.
God is Yahweh. Ukienda kuomba, inabidi ujue kwamba Mungu ni yeye anaitwa Yahweh. He is all existing God. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo ukienda, unaenda kwa Mungu ambaye he is all existing. He is Adonai. He is God Almighty himself. Kwa hiyo aka recognize, akasema God is Yahweh. Cha pili, akamtukuza Mungu for vitu ambavyo amevifanya katika maisha yake. Kitu ambacho shetani anapenda kufanya ni wewe usahau vile vitu ambavyo Mungu amefanya katika maisha yako. Shetani anapenda sana kuchukua vile vitu ambavyo Mungu amefanya katika maisha yako uvisahau. Kwa hiyo Jehoshaphat akasema hapana, naenda kwa God who is Yahweh, lakini namtukuza yeye kwa mambo mengi ambayo amefanya katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau vitu gani ambavyo Mungu amefanya katika maisha yako. Cha tatu akasema, akajua, akatambua na kujua neno la Mungu linasema nini. Akajua na kutambua neno la Mungu. Kuna ahadi ambazo Mungu amekupa wewe. Inabidi wewe mwenyewe utambue hizo ahadi zimesema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akatambua, akajua ahadi za Mungu zinasema nini katika maisha yake. Mwishoni akamwachia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwishoni akamwachia Mungu. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote ambalo umekuja nalo unasema jamani, naliogopa hili jambo. Sijui hili jambo nitafanya nini. Sijui hapa shule nitafanya nini. Sijui hapa kazi nitafanya nini. Sijui hapa biashara nitafanya nini. Sijui hapa ndoa yangu nitafanya nini. Sijui hapa nini, sijui nini nini nini, hivyo vyote. Kwanza tambua kwamba yeye ni Yahweh. Mbili, usisahau vile vitu ambavyo umevifanya. Tatu, jua neno la Mungu na ahadi za Mungu zinasema nini katika maisha yako. Nne, mwachie Mungu. Kila mtu sema mwachie Mungu. Aya, fanya hivi, mwachie Mungu. Ehe, ni ngumu sana kumwachia Mungu. Mwachie Mungu. Jehoshaphat anasema kwenye verse 12 akasema, our God, oh our God, will you not judge them? For we have no power against this great multitude that is coming against us, nor do we know what to do, but our eyes are upon you. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Na ukiona hapa Jehoshaphat ana present hii prayer sio peke yake. Ana present hii prayer kwa watu wengi. Ana present hii prayer kwenye a multitude ya watu ambao walikuwa wameassemble together. Ana make this promise, ana make this declaration kwamba nakuachia Mungu kwa watu wengi ambao wanaona hicho kitu. Kwa nini? Ili Mungu apate utukufu. Ili Mungu apate utukufu kwenye hilo jambo. Akasema Mungu, mimi nakuachia wewe. Hao watu wote hawa wanakuona, nakuachia wewe. Wewe ufanye, wewe utende, wewe endelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaendelea, tunasoma. Inasema kwenye Second Chronicles 20:15 kuna prophet, kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Jahaziel. Kwa hiyo hapa akasema verse 15, and he said, listen, all you Judah, you inhabitants of Jerusalem, and you King Jehoshaphat, thus says the Lord to you, do not be afraid. Alikuwa anaogopa. Mungu anamwambia usiogope, nor dismayed because of this great multitude. Kwa hao watu wanaokuja. For the battle is not yours but God's. The battle is not yours but God's. Tomorrow, go down against them. They will surely come up, and you will find them at the end of the brook before the wilderness of Jeruel. Here's number 17. You will not need to fight in this battle. Position yourself, stand still, and see the salvation of the Lord who is with you. Do not fear or be dismayed.
Tomorrow go out against them, for the Lord is with you. Bwana Yesu asifiwe. The battle is not yours, but it is the Lord. The battle is not yours, but it is the Lord's. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. We see here, tunaangalia kabisa kwamba Mungu anasema, this is not your battle. This is not your battle. Whatever it is, kitu chochote ambacho whatever it is ambacho unapitia, it's not your battle. It is the Lord's. It is the Lord's. All we have to do is we have to position ourselves, stand still, and see the salvation of the Lord who is with us. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Psalms 32, Zaburi 32:7 inasema kwa Kiingereza, "You are my hiding place. You protect me from trouble. You surround me with joyful songs of deliverance." Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. God is putting ourselves, is setting ourselves to be able to stand still, to be able to position ourselves and see salvation that only comes from God himself. Isaiah 55 says for us that our thoughts, his thoughts, for my thoughts are not your thoughts, nor your ways my ways, says the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, my thoughts than your thoughts. We see that the Lord is with us. And the way that he solves things is not the same way as we think, as the ways that we have or the ideas that we have. So the Lord tells us, for his thoughts are not our thoughts. His ways are not our ways. His ways and his thoughts are higher than what we think and believe. Amen. So, here are the three things that you need to remember. All right. Are you ready? Okay. The first one, sing to God after his promises. Sing to God after his promises. Amen. You want to be the change, we have to sing a new song. Tunaimba wimbo mpya. We sing to God after his promises. When we look at the scripture in verse 19, it says, right after the word has come and Jehiel has said, you know what? Stand still, the Lord is with you. He's going to fight your battle. Jehoshaphat bow his head, his face to the ground, and all of Judah bow before the Lord, worshiping. Verse 19, it says, then the Levites of the children of Kohathites and the children stood up to praise the Lord God of Israel with voices loud and high. Kitu cha kwanza, imba wimbo kwa sababu ya ahadi za Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuimba wimbo kwa sababu wameshapata victory. Waliimba wimbo kabla hawajapata victory. Kwa hiyo imba wimbo kwa sababu unajua ahadi za Mungu ni nini katika maisha yako. Kwa hiyo walikaa wakareceive hilo neno ambalo limetoka na wakasema hapana, tunaimba kwa sababu tunajua kwamba victory is ours. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. So whatever you are going through, even before, know that there is a promise of God in your life, and know that you can sing a new song in those promises of God. Before you even see the miracle, you can sing of his promises, because I tell you, God is a faithful God, and he always comes through. Praise the name of the Lord. So sing a song. Sing to God after his promises. That's one. Sing to God before the battle. Praise the name of the Lord. Sing after his promises and then sing before the battle. The word of the Lord says in the same Second Chronicles, it says that So they rose in early in the morning, went into the wilderness. Hear me, O Judah, you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe his prophets, and you shall prosper. And when he had consulted with the people, he appointed those who would sing to the Lord, who should praise before the army, and were saying, praise the Lord, for his mercy endures forever. Praise the name of the Lord. The battle plan ya Jehoshaphat ikabadilika. Haikuenda kwenda chukua risasi, chukua sijui silaha, chukua sword, whatever. No. Battle plan ikaanza ni waweke wale waimbaji wapi ambao wataimba. Wataimba sauti wakasema, praise be to the Lord. Praise be the God, for his mercy endures forever. Mwimbie Mungu kabla ya battle. Amen. Battle kwa Kiswahili ni nini? Vita, si ndio? Vita. Hallelujah. Yeah. Sing to the Lord before the battle. All right. Sing to the Lord during the battle. Bwana Yesu asifiwe. Unaimba kwa sababu ya ahadi zake, unaimba kabla ya vita, unaimba wakati wa vita. Hallelujah. Amen. The word of the Lord in verse 22 says, now when they began to sing and to praise the Lord, the Lord set ambushes against the people of Ammon, Moab, and Mount Seir, who had come against Judah, and they were defeated. Sema, they were defeated. Yes. So unaimba kabla ya vita, unaimba during the battle, and then you sing after the battle. Praise the name of the Lord. So we know the story ya Jehoshaphat. Tumeshaisikia na tunajua kwamba tunatakiwa kuimba wimbo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha ajabu ambacho kimenishangaza hapa ni kwamba the vita vyenyewe havikuchukua muda, kwa sababu Mungu ni Mungu ambao ni mkubwa na anafanya mambo yake kwa ajabu. Kitu ambacho kinishangaza ni kwamba walichukua siku 3 sio kuwapiga wale watu. Walichukua siku 3 kuvichukua vile vitu ambavyo wale watu waliacha. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna saa zingine we take a long time to battle because we're battling on our own versus allowing God to fight our battles on our behalf. Praise the name of the Lord. We have to allow our God to fight our battle. Praise the name of the Lord. So, kuimba inatusaidia sisi to repeat thoughts of God so his word can dwell in us, so we can teach others, and so we can remember what God has done. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Zephaniah inatuambia, as praise and worship come, kuna kitu cha ajabu ambacho kinatokea tukiweka sauti zetu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu cha ajabu ambacho kinatokea tukiweka sauti zetu kwenye presence, kwenye uwepo wa Bwana. Kuna scripture moja wa Efeso 6 na tunaijua sana. We know this, and we are told that we are to stand and put on the full armor of God. One of the things ambacho nilikuwa ninatafakari wakati nasoma, to put on the full armor of God. To putting on the full armor of God Nikiangalia Paul akiandika anasema okay, unaweka helmet of salvation, si ndio? Anakuambia unaweka breastplate of righteousness. Anakuambia uweke, you pick up the shield of faith, si ndio? You pick up the sword of the spirit. You put on the belt of truth and the shoes that are ready to spread the gospel of peace. Kila mtu ameshajua hiki au ameshasoma hili. Kitu ambacho nilikuwa na tafakari ni kwamba kama ukiangalia kweli uko kwenye vita. Na nakaa naangalia Mungu, sawa, umeniambia niweke hivi vitu vyote. Umeniambia niweke hivi vitu vyote. Ukijiangalia mwenyewe ukisema okay, nina helmet, nina breastplate, nina shield, nina sword, nina belt of truth. Kuna siku moja nikaa na tafakari nikasema, Mungu, kweli sawa, nimekaa ninavyo hivyo vitu vyote. Kufanya nini? Kufanya nini? Nakaa pale nasema Mungu, alright, sasa ninafanya nini? Hamna sehemu yoyote Biblia inasema chukua hicho kisu ukipige. Chukua hiyo nini? Amesema tu uvae. Si ndio? Amesema ufanyaje? Uvae. Sasa nasema sasa Mungu, mbona mimi nimevaa, nafanya nini na hivi vitu? Yaani nimekaa tu, haya, ready. Nifanye nini? Amesema simama. Si ndio? Mungu, nataka niende. Simama. Mungu, niko tayari ni simama. Alafu akasema simama na omba. Si ndio? Paulo anatuambia tusimame na kuomba. Kwa hiyo battle yetu, vita vyovyote ambavyo tunavyo katika maisha yetu, sio sisi kuenda na kuanza kuvifight hizo battle. Hivyo vita sio sisi kuenda na kuvifanyia kazi, ni kumwachia Mungu na kusimama. Na sasa kitu ambacho unacho ambacho is the biggest weapon is your voice. There is nothing more powerful than your voice. There is nothing you can do. The enemy will come. He is stronger if you go by yourself. But if you go with the power of God, if you call on the angels to come before you, they will fight your battles for you. They will fight your battles for you. All you have to do, the Bible tells us, is to stand. Stand and do what? Stand and shout. Stand and sing. Stand and proclaim. Stand and say, Jesus. Stand up and know that he is the mighty God. He is the everlasting Father. He is the God who is able. He is a God that heals. He is a God who will take care of every need that you have. Stand up on your feet. Hallelujah. Jesus.
They say this mountain can be moved.
Come on. Come on. Jesus, come on. Jehovah.
They say these chains will never break.
Jesus, you are.
But they don't know you like we do.
Come on. There is power.
There is power in your name.
So much power.
So much power in your name.
Thank you, Jesus.
Move the immovable.
Break, break the unbreakable.
Break the
God, we believe. God, we believe for it.
From the impossible.
Yes.
We say a miracle.
God, we believe. God, we believe. God, we believe for it.
Move the immovable.
Move the immovable.
Break the
We give you glory in this place. You are worthy to be praised. You are worthy to be exalted, Almighty God. God, we believe, we are believing, Almighty God, that you move the immovable, Almighty God. You break the unbreakable, Jehovah God. God, we believe, we believe, we believe, we believe in you, oh God. We believe in you, Jehovah. We thank you, Almighty God, that you are in our space, that you are here in us, Almighty Jehovah, that you move, Almighty Jehovah, in us. God, we give you glory. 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 Thank you, Jesus. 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 Jesus. God, we believe.
God, we believe.
Lord, we believe.
God, we believe for it. From the impossible, we'll see the miracle. God, we believe.
Hallelujah, Jesus.
God, we believe for it. Breaking the unbreakable.
Jesus.
God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, we see the miracle. God, we believe.
Yes, mighty God.
God, we believe for it.
Mighty God, you are holy in this place. You are mighty in this place. Have your way. Have your way in this time, Jehovah. Have your way, Almighty God. There may be some things that we are going through, Almighty God. There may be some battles that we are going through, Jehovah. God, we want to sing a new song, Almighty God. We want to proclaim freedom. We want to proclaim victory. We want to proclaim healing. We want to proclaim, Almighty God, you in our lives, Almighty God, because we know that, God, you are Yahweh. You are mighty. You are awesome in this place. Holy Spirit, we need you, God. Holy Spirit, we need you, God. Holy Spirit, we need you, God. Lift up your voices and start singing to the Lord. Lift up your voices and start singing to the Lord. Lift up your voices and start shouting to the Lord. God, you are holy. God, you are holy. God, you are holy. God, you are holy. God, you are holy in this place, oh God. There is no other God, Jesus. Lord, we worship you.
Yes, we believe. We trust in you. We trust in you, God.
Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yeah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are waymaker, Jesus.
Waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are.
God, you are waymaker, waymaker.
Waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are.
You are waymaker, waymaker.
Waymaker, miracle worker, Promise light in the
Miracle, yes, sir. Light in the darkness, my God,
my God, that is who
Worship you, Jesus.
We worship you.
God, we worship you, Jesus.
I worship you.
You are here, Lord,
You are here, moving in this place.
moving. I worship you.
I worship you.
I worship you, Lord.
I worship you.
You are here,
You are here, touching every heart.
touching every. I worship you, Lord.
I worship you.
I worship you, Lord.
I worship
Lord, you are here,
you. Are here, moving in
moving, moving in every situation.
I worship you.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on.
I worship
Oh, waymaker, yeah. Waymaker.
Miracle worker, promise keep, light in the darkness. My God, that is who you
You are a waymaker, waymaker, waymaker.
Waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness. My God, that is who you
You are, you are, you are waymaker.
Waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness.
My God, we call you, we praise your name, 'cause you are way maker. Every time, what do we call your name? Father, you healer. Hey, my God. Yes, we call you, we call you Waymaker. Miracle worker, promise keeper. Yeah, my God. Yeah. You are, you are, you are.
Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah, Jesus.
You are, you are, you are.
Yes.
Hey. You are, you are, you are waymaker.
Oh, Jesus.
You are waymaker. You are promise keeper. You are promise keeper. Unchangeable changer. Unchangeable changer. Father, we give you praise. Father, we give you praise. Father, we worship you. Father, we worship you. You are there. Oh, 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 oh.
Jehovah, we worship.
Yeah.
You are worthy. You are worthy. Nilivyosema mwanzoni nikasema it's not a coincidence that you are here. It's not a coincidence that you are here. It's not a coincidence that you are here. You came in here either you're going through a battle right now, or you're right before a battle, or you're in the battle, or you're after a battle. But we are all going through something in our lives. And there's a song that is sung in every aspect of our lives. And we have that opportunity to be able to sing that song, to proclaim whatever it may be to our God, whatever it may be. So in action, I'm going to ask you to do something. I want you to find somebody that's near you. I want you to grab their hands and I want you to pray. I want you to pray. I want you to grab somebody that is near you. I want you to grab them and I want you to begin to pray, to begin to pray, to begin to pray. I said, I want you to grab somebody who is around you, who is next to you, and I want you to start to pray. I want you to start to proclaim his goodness. I want you to start to sing a new song. Grab somebody who is near you. I want you to start praying right now. Jehovah, we thank you. Mighty God, we give you glory.
Mighty God, we know that you are able. Mighty God, we know that you are giving us new songs in this season. Whatever season it may be, Almighty Jehovah. God, we are in need and desperate in need of you, Almighty Jehovah. We're coming together, Jehovah. We're coming together because we need you. We're coming together, Almighty God, because we know that our help only comes from you. Only comes from you. Only comes from you. Jehovah, we need you, God. Jehovah, we need you, Lord. Yes, God. Yes, Jesus. God, you are holy. God, you are mighty. God, you are able. God, there is no other God but you, God. God, listen to our voices as we sing, as we cry out to you, Almighty God, because we know the battle is not ours. The battle is the Lord. The battle is not ours. The battle is the Lord. The battle is not ours. The battle is the Lord. Jehovah, we thank you, God. We stand firm. We take position because we know, God, that you are the victor. We thank you in the mighty name of Jesus. We pray. We thank you in the mighty name of Jesus.